Naam, ni wakati basi tuingie katika sehemu ya Vijimambo. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie. Naam. Katika msimu huu kuna watu ambao tutasafiri kwenda mashinani, sikia tunaenda ushago na kadhalika. Na mara nyingi unapata kwamba labda tuna relative ama rafiki ama colleague ambaye ako na gari. Ama vile vile pia wengine tuna uwezo, badala ya kuchukua matatu na kadhalika, unachukua taxi. Sema kwetu si mbali, kwetu ni hapa Kiambu, kwa hivyo acha nipeleke nyumbani. Kwetu ni hapa Machakos, nachukua taxi. Nasema badala ya kusumbana na matatu, watu wamejaa, zimebukiwa, zimejaa, wacha niende na taxi. Kwa hivyo unachukua gari la kibinafsi la mtu, una haya. Wengine msimu kama huu they hire cars, una haya. Si vibaya, ni vizuri, ndio uende na familia, uende ukiwa comfortable. Wakati mwingine hata kulipa matatu kwa expensive sana wakati mko wengi kuliko kuwa na gari ambalo umehaya upo kwa peke yako weke mafuta. Naam. Lakini mbona nasema haya yote mpendwa msikilizaji? Ni kwamba kuna tabia moja ambayo ni chwara. Na tabia yenyewe pia nilisikia kutoka kwa mmoja ambaye ni mwana taxi mmoja. Kuna jamaa mmoja wa taxi tulipatana garage, fanya fanya service ya gari. Na nikasikia akiongea na mwenzake na akawa anateta passionately about this. Kuhusiana na wateja ambao anawabeba. Mteja hataki kaa kiti ya nyuma, hataki kaa back left. Anaamua kaa hapo mbele. Wakati mwingine anasema unaruhusu tu. Lakini kila ambacho anachukia zaidi ni kwamba mteja anaingia kwa gari, alafu ndio huyo na Kiherehere yake anaanza kuoperate radio. Wewe umepata radio kwa gari, hujui radio ni nzuri ama ni mbaya, hujauliza hata ruhusa, ndio huyo umeweka tu vidole zako na kufinyafinya radio. Una operate radio. Unaingia kwa gari ndio huyo una operate mpaka mlango na hujui. Mmoja alijifanya ana operate mlango, anaguzaguza mlango na amepewa lift na mtu. Kumbe siku alidhani kwamba anapandisha kioo juu, anafunga kioo ya dirisha yani ya gari. Kumbe alikuwa anafungua mlango. Nusura, nusura tu aanguke nje. Maana gari lilikuwa kwa mbio, yeye anadhani anafunga kioo, kumbe anafungua mlango. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, unapobebwa ni tabia chwara sana kwanza kuoperate kila kitu. Umechukua remote ndio unaguzaguza, umeenda kwa gari yenyewe ndio umeanza kufanya kila kitu, ndio una mpaka unauliza mwenyewe, gari ni pesa ngapi? Na saa hizo si ati tunapanga kununua gari. Unataka tu kuongea ambayo useme, watu wako na pesa dunia hii. Sasa hiyo ni unakugaa kwa nini? Inakuhusu nini? Tafadhali unapopewa lift, number 1 wanasema sheria ni kwamba dondo, acha cooperate vitu kwa gari ya wenyewe. Weka, we ni passenger umebebwa, tulia unless akutume ama uombe ruhusa uruhusiwe. Jambo la pili, usitoke tu kule umetoka shambani na gumboots, umebeba matope imekupanda mpaka huku kando kando imekuja, alafu unaenda unaingia kwa gari, si litaoshwa. Gari itaoshwa, si wewe utaosha, ni mwenye gari ataosha. Kwa hivyo unaingia tu hivyo. Haya, jambo lingine ambalo ni tabia chwara, pia unaingia tu uko na njugu, unakula njugu ukiangusha maganda yake hapo ndani, unakula mahindi hakuna dustbin hapo. Enda kama lazima ukule unakula miwa ukiangusha, wewe ni tabia chwara. Enda pale, kama utaenda pale, kama ni kitu umebeba chakula si vibaya, lakini kubeba karatasi ama something else ya kuweka huo uchafu, kunja vizuri, utakaposhuka shuka nayo, enda utupe kwa dustbin. Si ati pia ukule mpaka ndizi, alafu hiyo ndizi yenyewe ukishakula unaachia mwenye gari maganda ya ndizi kwa gari, miwa, mabaki ya miwa hapo kwa gari, ati mwenyewe ajioshe gari. Na si kwamba umemlipa, ni lift ulipewa. Hata kama umelipa, bila shaka, hata kama umelipa hujalipia hiyo kazi, hujamlipa ati atakupanguzia gari na kadhalika. Hiyo haifai. Anyway, yani katika Vijimambo, tabia chwara achana nayo. Kama wewe ni mmoja wao ambaye basi una hiyo tabia, ukibebwa tulia. Hata kama ni kwenye taxi umelipa, Si haki yako kuchafua. Hata kama ni kwa matatu umebebwa, hujabebwa ndio ujaze makaratasi huko chini, unakula vitu, unakula ndio unakula maperemende unamaliza, unakula miwa unamaliza, unakula ndizi unamaliza. Kwani nimeingia kwa gari kula? Ai, asi, hiyo ni tabia chwara. Achana nayo. Achana nayo. Kama wewe ni mmoja wao katika msimu huu, ukipewa lift, ukipanda matatu, chochote kile, kuwa na adabu. Kaa ni kama unakaa kwa nyumba yako, au sio? Anyway, ni Victor Mandala ukipenda VMM kwenye Vijimambo. Tabia chwara tuachane nayo, tukae kwa undugu, kwa upendo. Maana wakati mwingine tabia zingine ambazo tunazo ndio zinafanya watu wengine wataki kutubeba. Ukimwambia anakuambia, gari imejaa, imejaa. Kumbe haijajaa. Ni kwa sababu ya kisirani yako. Anasema sitaki kuchafuliwa gari, sitaki kuweka mtu akuje hapa.
Ni mzazi, ni mama, ni baba, mmebeba mtoto vizuri ndio, lakini hajavalisha mtoto hata pampers, hajamvalisha hata diaper yoyote. Yani amko tu pale, mtoto ameingia kwa gari na mtoto ni mtoto, alafu anaachilia haja ndogo kwa gari, anaachilia haja kubwa kwa gari. Sasa gari inakaa kama, na huyu ni mtoto hana hatia. Tatizo ni kwa mzazi ambaye alikuja naye. Hai, tafakari zaidi ni kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema. Na kama una hiyo tabia, hapa Victor Mandala anasema achana na tabia chwara, tuwe na nidhamu. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.